Nataka kuadvise ndugu yangu ambaye ni Sifuna.
Tumekuta.
Ukijaribu kwenda side ya Munyoro, watu watatoka tu wote wa.
Yes.
Kama ni kwenda, kama unajua hutaweza, rudi tu ujue ni wapi utaingia. Mimi kama Ikolomani, mimi nataka kuambia Oburu aende akae chini, ajiulize
Very good.
Kabisa.
ni nini inafanyika.
Ah, wewe ni mwerevu.
Juu kulingana venye mimi nimeona na nimekaa na nikawaza jana, history repeat itself. Na mimi nataka kuambia ndugu zangu ambao mko hapa, mwende mjifikirie. Odinga alipokufa alichukua uongozi, ilianguka wapi? Western. Saa hii venye nimeona spirit ya Raila imeingia kwa Sifuna. Hata muende mulie, hata mufanye nini, ndugu yangu huyu kijana si yeye, ni spirit ya Raila inatembelea ndani yake.
Leo naye amejaribu.
Kama mumeona kitu imefanyika Kitengela, ndugu yangu, huyo mtu hahitajiki hata kurushwa mawe. Huyo mtu inatakana muende mkae mwenyewe mjiulize, Oburu, huyu jamaa ameita tu mkutano Kitengela ya kwanza na watu wamejaa. Why? Ukishajiuliza hiyo maswali utajua Sifuna si yeye peke yake. Kwa nini nasema hivi? Sifuna huyu mnaona alikuwa atolewe Kakamega. Raila akasimama akasema Sifuna akiongea party ndio imeongea. Kama mlisikia hiyo kitu ilikuwa Raila ametoka huko aka 3 months na ndio ametoka huko akaenda kufanya nini? Kukufa. Hiyo kitu inataka kukuonyesha Sifuna is nobody else. Spirit ya Raila iko kwa Sifuna, mkimrusha mawe hamutawezana. Hata mfanye nini hamutaweza. Na mimi nataka kuambia ndugu zangu ambao mko hapa, hata muongee Sifuna akisema tu hivi kwa Wajaluo, haya wote mumefuata. The spirit iko kwake.
Ndio hiyo.
Haya, mimi nataka kuambia ndugu zangu ambao ni wa Western, watu ambao wa Western, ndugu zangu ambaye ni Musalia, ambaye tuko na mwingine anaitwa Wetangula. Ndugu yangu, nataka kuambia msipochunga, Mungu ameangusha malaika kutoka mbinguni. Saa hii nafasi yenu naona inaenda, na saa hii hamutaongea mbele ya watu. Msipoangalia venye muta contain huyu kijana, mumweke kona, mujaribu kuongea na yeye, naona nyinyi mnaisha. Kitu ya kwanza nataka kusifu Sifuna, siasa yake imeanzia Nairobi. Ukweli au murongo? Haya, Raila Amolo Odinga siasa yake ilianzia wapi?
Nairobi.
Nairobi. Haya, ukuje uone Kibaki siasa yake ilianzia wapi? Nairobi. Alikuwa MP wa Donholm ya kitambo. So mimi nataka kuambia ndugu zangu, mkiangalia Sifuna, msipochunga Sifuna atakuwa president wa hii Republic of Kenya.
Hapo.
Haya, kitu ingine nataka kuadvise ndugu yangu ambaye ni Sifuna.
Tumekutoa kwa two term. Very good.
Sifuna, mimi nataka kuambia barabara unaenda, usijaribu kwenda kona. Kama ni kwenda, enda ukiendanga. Ukijaribu kwenda side ya Munyoro, watu watatoka tu wote wa.
Yes.
Kama ni kwenda, kama unajua hutaweza, rudi tu ujue ni wapi utaingia. Lakini mimi ningekuomba usibabaishwe na mtu. Kani kwenda, amua tu uende utondoe hiyo matunda utuletee. Hata kama utaanguka, utakuwa umejenga jina Western, utakuwa umejenga jina Nyanza.
Yes. Yes.
So mimi nataka kuambia Sifuna,
Kunywa uji, kunywa uji.
usijaribu kuingia kona kona, unaingia kwa wazee. Gen Z wanakutaka. Watu wa Western kama si mimi Mluya, tukiona uko hapo hatuwezi piga kura mahali ingine.
Kunywa uji, uji.
Hapo. Umeanza kuamuka.
So tunataka kuambia Bwana Sifuna, umekuwa macho yetu na tumejivunia wewe, si mtu wa kurudi nyuma.
Ule mwingine wa longi moja na bado hajachanuka. Ile clip ya jana niliona imeenda.
Hata saa hii mimi niko na furaha nikikaa kwa nyumba naona kijana yetu ile kitu amefanya Kitengela. My friend, hata Wamasai wameshangaa.
Kunywa uji, kunywa uji.
Na Hata saa hii mambo ya Kakamega imeleta moto, but mi najua MP wa Kakamega Sifuna ni kijana yetu, kweli ama urongo?
Kabisa.
Msijaribu kufuruka Sifuna, muache ndo nyota yake ivuke, ivuke, atatusaidia hapo mbele.
Wawezi.
So mimi namaliza nikisema sisi kiukweli tuko tayari.
Kakamega ni nyumbani, hakuna kitu.
Kama Sifuna atajitokeza, hatuwezi taka kumuua hapo mbele.
Very good.
Despite being in two term, Sifuna ni kijana yetu na tutamsukuma. Kama ni kusema anataka president, sasa tutaamulia hapo mbele.
Hautaombwa ile.
Asanteni.
Lakini wacha niongee na Mheshimiwa Oburu. Oburu, ingawa tuko nyuma yako tena hapo, tunakutambua kama party leader, lakini ningependa kukuambia don't be uncouth, don't be cantankerous, don't be affordable.
Wuo. Don't be oludonger.
Don't be affordable, Oburu. Kwa sababu gani? Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatumia serikali kuleta suluhisho wakati ambapo kulikuwa na shida.
Bwana Karasano osebedo joma riek.
Saa hii kuna shida.
Uriek.
Wadhi Kakamega.
Oburu, angalia nje na uone kuna shida. Jaribu utumie ile mbinu Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatumia. Alikuwa anatumia serikali kuleta suluhisho kwa raia. Tumia hiyo serikali vizuri. Saa hii unaona Sifuna mwenyewe ametoka, ameenda na wengine. Ngoja. Oburu Odinga, Sifuna ametoka, Babu Owino ametoka, James Orengo ametoka. Bwana Oburu Odinga, ni wakati ambapo lazima kama sisi wenye two term tutakulazimisha, upende usipende, tunataka amani, na amani ni kuwa lazima hawa watu viongozi waweze kutafutiwa ili wakuje kwa ODM, party yetu ikuwe imara, Kenya isonge mbele.
Kidero pia ametoka.
Sifuna na Babu, hiyo button yenye mmepress na ipendelea.
Hapo kwanza kwa pesa hapo.
Mimi ni watuta.
Wewe. Wewe.
Lakini hiyo button.
Eh, di.
Kwa nini nasema hivyo?
Dia dia kanyo.
Oburu Odinga anasema anataka na deputy president. Power tinino power. No. Oburu Odinga, kama ni hakika unataka deputy president, bwana leta Babu Owino kwa meza. Bwana leta Sifuna hapa kwa meza. La sivyo, la sivyo, Oburu, la sivyo, Oburu, la sivyo, bwana deputy president hautaona. Wacha tuseme ukweli. Mimi ni wa two term, lakini wacha niseme ukweli. Tunataka amani, hatutaki watu kupigana. Oburu Odinga, ita hao viongozi ukae na wao chini.
Speaker.
Wacha niongee kwa hii maandamano.
Kelele, kelele, kelele. Order, order, order.
Maandamano ya Rigathi Gachagua. Bwana, hatuendi maandamano. Sasa unataka niende maandamano? Wakati wa Uhuru Kenyatta nilikuwa ninanunua unga 250. Sasa hii ninainunua at 160. Unataka niende maandamano? 6 kgs gas nilikuwa nina fill na 1800. Sasa hii nina fill na 1000 ama 950.
Mano ma hiyo ni kazi gani?
Unataka niende maandamano na sukari nilikuwa ninanunua 240.
Hiyo ni kazi gani?
Sasa hii ninainunua at 130.
Sukari gani?
Bwana, mimi ninasema hivi.
Wacha ongee bwana.
Ninasema hivi. Bwana President William Samoei Ruto anakaa uongozini, lakini chenye ninapendekeza kusema ni hivi. William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, bwana, kama unataka amani hii Kenya, kubali kukaa chini na Sifuna, Kubali kukaa chini na James Orengo, kubali kukaa chini na Osotsi, kubali kukaa chini na Babu Owino, halafu tuweke amani, nchi yetu isonge mbele.
Kabisa kutoka pesa.
Haya mambo yote, Mr. Speaker, sekunde 10.
Eh.
Haya ndiyo yatatendeka. Wakati ambao nilikuwa ninasema Yesu ni kama mwizi na akirudi apate watu wawili anachukua moja, wengine wale ni hekod. Sasa hii Yesu alisharudi akapata Akothee akaenda nayo. Sasa hii wako Australia. Akothee, ningependa kukuomba turudishie Yesu, sisi pia tuweze kumsalimia. Asante.